Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na
Kwamba wametoka sehemu za Eldoret, wametoka sehemu za Eldoret kuja kutujulia hali sisi watu wa reserve huku. Unajua fikra ya watu wa reserve wanafanya fikra nzuri sana, maana reserve si kama town. Hasa nyinyi maulama, elimu inatakana reserve kwa wingi kabisa. Town watu wana elimu, lakini reserve ni kunataka elimu kwa wingi kabisa, na shida zote ziko katika mashinani. Mkitembea mashinani ndio mtajua kumbe ziko shida. Ndio lakini nikashukuru Mungu pia amemuongoza mkafika salama. Mungu pia akawasaidia kabisa. Alafu jambo lingine hapa tuna wanafunzi madrasa yako, na njia ya madrasa hayo mpaka tuwe na support kwa njia yoyote moja mbili, ndio tuwe madrasa yetu yaendelee vizuri. Tukishikamana na nyinyi mkiwa kwa ufuasi wenu, support mwenye yuko nayo, inshallah anaweza kushika mkono inshallah. Alafu hapa tuko kuna pia tuko na hapa, nimeshukuru sana watu Eldoret kunikumbuka mimi mzee, nimekaa na nyinyi miaka mingi kabisa, mpaka mkakumbuka mzee yuko pale, ndio kamwangalie inshallah. Nimshukuru sana, shukrani kabisa. Na hapa mimi nisikae peke yangu, mmeona watu nimekaa na watu wangu hao wote, watu wangu hao. Kwa hivyo karibuni kabisa, na kina mama pia wako huko, watu wangu pia wako nyuma huko pia utawaona inshallah, wako kwa wingi. Nafikiri karibu sana mzee, wakini wangu.
Na labda msikitini kama kuhitaji.
Aha. Hapa msikiti yetu ya Marambi hii kuna mahitaji ambayo yanahitaji hii ingekuwa haula zaidi, tukapata tiles hapa msikiti kwetu kwa ajili ya kustain vumbi hapa iko mingi sana kwetu hapa, tukapata tiles, nahitaji repair rangi inatakana, na vile vile na carpet inatakana, vile vile nyumba yetu hii inavuja, na vile vile tungepata mwalimu wa permanent kukaa hapa ni vizuri, maana tunapata mwalimu anakaa mbali, saa zingine wakati wa mvua inakuwa shida kufika hapa kuongoza jamaa. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kama kuna njia yoyote mwalimu kumsteni akae hapa karibu, itakuwa vizuri zaidi. Hapa tunamna hivyo, tunaangalia mambo yote tupaya yote hapa, iko shida kwa msikiti wetu kidogo kidogo hiyo, inshallah khair. Na kabla ya mambo mengine yote, ningependa mzee wetu Abdi Swale na aje atuelezee vile vile plan zake iko hapo inshallah, na haya vile anazunguka nchi hii western yake hii, ajue atuambie vile alivyo inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Napenda kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwenye ametuwezesha tukawa tumeswali swaladi ya asiri kwa wakati wake nyuma ya imamu. Hii swala ambayo ni ngumu kabisa, kwa sababu watu wana shughuli nyingi, na hususan na wakati wamefunga hivi watu wamechoka, lakini ndugu zetu mmefanya watu wako wengi hata siku ya leo, kheri kubwa, alhamdulillah. Na kabla sijaendelea, nilikuwa naomba idhini. Sisi hatuko watu wengi sana, lakini wamama wako huko nyuma, ambaye ingelikuwa faida kwao sana kama wazee wangerudi upande wa mama weke pale miswala zao, ili wapate faida ya siku ya leo.
Mbali na mambo mengine. Wazee mngerudi upande huu, wamama wakuja na miswala zao waweka hapa nyuma. Wamama wakae hapa wapate faida ya wageni. Wajua tumejipana muda mrefu, na hii ndio pia inaleta shida. Misikiti za risafu watu wengi wamesilimu wakiwa hapa, wengine hawajapata nafasi ya kutembea. Sasa inakuwa ngumu hii kubadilisha mawazo, na nyinyi hata kufika tu kwa kumuona nyinyi pia inachenga imani, inaeleweka. Wamama kujeni, kujeni muweke, kujeni na miswala zenu, mkae huku nyuma na mpate faida ya siku ya leo, muone vile wameleta vyakula, muone vile wageni wamekuja na gari na wametoka mbali. Ndio hii songesha huku na ingine siko ingine itoeni hapa. Naelewa na wale wao ambao mmekuja nao. Sheikh, karibu upande huu kidogo, kutoka huku ukuja hapa kidogo. Na mwenzetu kuja hapa kidogo, kujeni hapa kidogo wageni. Kuja kidogo. Hii ndio faida sisi kupata leo katika msikiti huu. Karibu. Basi hawa ndio wenyeji wa Namarambi Mosque na wengine wenye wako wenye hawatukuwapata kwa sababu notice zilikuwa very short, lakini tuko na watu wengi hapa, hususan na pia msikiti huu uko na vijana wengi, wale ambao mnakutana na wale kule wengine na wenyewe wengi, wengi wako ndani ndani hapa, lakini watu wa hapa mara mingi ni watu wa kutafuta kuenda kufanya kazi manual work, kazi ya sulupu, waende ulime, waende wafyeke, hiyo ndio income yao. Sasa ukifika mwezi tukufu wa Ramadhani kama huu, wengine wamelima mpaka wamechoka, hata wamelala. Sasa kama Mungu atamjalia nyinyi pale mko, mkumbuke hapa vile mkumbuka leo, muongeze tena kuomba vile mnaomba, wengine muongezee, mkuje kila siku, imani itakuwa sana hapa. Msikiti huu utajaa watu ama namna gani, Sheikh? So tuombe sana Mungu, ndugu zetu ambao wamekuja leo wakafikiria sisi,